Costeijen Technology. Habari za muda huu, karibu katika mafunzo ya graphics design, mafunzo ambayo ni mwendelezo. Hii ni video namba 6 ambayo tunaendelea kutumia programu ya Adobe Photoshop. Leo nitaenda kuelekeza kitu kingine, jinsi ya kutengeneza project mbalimbali kwa kutumia programu hii ya Adobe Photoshop. Nitaenda moja kwa moja, nitafungua Adobe Photoshop yangu kama inavyoonekana namna hii. Nitaenda huku, nitaenda new, nasema hizi size nitakuelekeza kwa baadaye. Kwa hiyo tunaenda kwanza kwenye kudesign mambo mbalimbali ili nikupe ujuzi au uelewa wa kufahamu vitu ambavyo ni vya msingi kabisa katika designing. Hivyo sasa, kama kawaida, hiki ni kitabu nimekipata baada ya kubonyeza sehemu ya new namna hii, new. Hapa nitaandika, labda nitaandika, niandikeje, kilimo cha nyanya, Kilimo cha nyanya au kilimo cha mboga mboga. Ngoja niandike kilimo cha nyanya. Hili ni kichwa cha kazi yangu. Naona huku kimeandikwa kilimo cha nyanya. Hivyo sasa nitakachokifanya hapa, naenda kutengeneza project ambayo inahusu kilimo cha nyanya. Hatua ya kwanza, tunatakiwa tuandae. Kama unatengeneza project ya kilimo cha nyanya, unahitajika uandae kwanza picha za kilimo cha nyanya. Baada ya hapo ndo uje katika programu yako ya Adobe Photoshop uanze kudesign. Au unaweza ukaanza kudesign, baadaye ukatafuta picha, ukadownload, ukaziweka. Hivyo zote ni njia. Atakayeanza kudownload picha akaendeleza na kudesign, na mwingine atakayeanza kudesign baadaye akatafuta picha akaweka, ni sawa. Zote ni njia. Hivyo mimi nitakuelekeza, tutaenda kwanza kudesign, baadaye tutaenda kudownload picha kwa ajili ya kuziupload. Twende moja kwa moja. Ikiwa hii sehemu natengeneza project yangu, hii ni eneo. Nitakuja sehemu yangu kama kawaida. Hii sehemu hii, unaiona nimesema hii sehemu inabadilika. Kwa ni jambo la msingi kuielewa. Sasa hivi inaonyesha ni paint bucket, lakini ukiright click utaiona hapo. Naona? Lakini pia kuna sehemu nyingine hii hapa. Hii inaitwa rounded tool. Kwa hiyo tunatumia hii katika kutengeneza shape mbalimbali. Hivyo naweza nika right click hivi, nikaja hapa nikatumia hii rectangular tool. Kwa sababu hizo rectangular tool, nakuja sehemu ya hapa na drag namna hii. Naona tayari imekaa. Au njia nyingine unaweza usianze kuweka umbo, kuweka shape. Unaweza kuanza kuweka rangi. Kwa mfano hii hapa ya kwanza hii, naweka rangi labda njano, napiga okay, alafu ndo nabonyeza hapo, natengeneza. Tayari umbo nitakalolichora litakuwa na hiyo rangi ya njano. Kwa hiyo nitaweka namna hii. Baada ya hapo nitabonyeza huku kama kawaida. Sasa hii sehemu ili ikae vizuri, natakiwa nije hapa kwenye edit, Kisha kuja kwenye edit na kuja kwenye free transform. Nikisha kuja kwenye free transform, na uwezo wa kusogeza huku umbo langu, nikalisogeza namna hii au nikasogeza namna hii, naona, au nikasogeza huku au nikasogeza huku. Si hapo tu, ili umbo naweza nikalifinyanga finyanga nikalitengeneza designing vyovyote vile mimi ninavyoweza. Nitafanyaje? Nimeshaweka umbo langu namna hii, unaona linaonekana linaonesha vibatani. Baada ya hapo nakuja hii sehemu hii inaitwa switch between free transform and wrap mode. Nikishaibonyeza hivi tayari hii shape itabadilika, itakuwa na vidoti vitatu vitatu kila sehemu, kila pembe. Kwa mfano kimoja, viwili, vitatu, vinne, vinne, na huku moja, mbili, tatu, nne, na huku moja, mbili, tatu, nne, na upande wa juu ni moja, mbili, tatu, nne. Hivyo baada ya hapo napeleka mshale wangu kama hapa kwenye engo, nikiwa nimeshikilia kibodi yangu nabonyeza upande wa kushoto. Nikishaubonyeza upande wa kushoto na uwezo wa kusogeza hivi, unaona kama linavutika. Kusogeza kupeleka huku unaona kama linavutika. Kusogeza kupeleka huku unaona kama linavutika umbo lako. Ukipeleka, ukibonyeza hapo ukasogeza hivi linavutika. Kuanza kusogeza huku linavutika. Naona? Ukisogeza na hapa unashikilia kwenye engo unavuta. Shikilia kwenye engo unavuta. Shikilia kwenye engo unavuta. Shikilia kwenye engo unavuta. Namna hii. Hivyo una uwezo wa kutengeneza umbo vyovyote unavyotaka wewe. Baada ya hapo, kama nimetengeneza ni hivi, naona inatosha, nitakuja nibonyeze hapa. Tayari hapa nimetengeneza kama kaumbo fulani. Au naweza nikarudi tena hapa nikaweka rangi nyekundu, nikabonyeza okay, nikachagua shape kama ni hii, then nikabonyeza hapa nikadrag. Baada ya hapo nabonyeza huku nashusha. Sasa hapa hii nilifinyange finyange nitengeneze designing, nafanyeje? Naenda kwenye edit, nabonyeza kwenye edit, naenda sehemu ya free transform, nabonyeza free transform. Baada ya hapo nitaenda hii sehemu hii ya switch, nitabonyeza. Kisha bonyeza tayari inanipa interface hivi button na uwezo wa kusogeza huku huku namna hii, au nikasogeza nikashikilia hapa nikasogeza namna hii. Baada ya hapo nabonyeza hapa okay. Tayari unaona kama umbo nimetengeneza umbo fulani hivi. Au naweza nikaja hapa tena nikabonyeza hii sehemu, nikaja hapa nikadrag hivi, baadaye nikaweka rangi, labda niweke rangi kama hiyo. Baada ya hapo nitabonyeza okay, niende edit. Baada ya edit naenda free transform. Baada ya free transform na uwezo, hii ni yengu, na uwezo wa kupeleka hivi hivi hivi, katengeneza designing hivi. Tayari hii ni design, imekaa kama designing, imekaa kama design.
Kama design. Lakini pia na uwezo wa kuchukua umbo tena nikadrag namna hii, nikaweka rangi nyingine, labda chukue mfano, nimechukua hii rangi. Baada ya hapo nabonyeza hapa, nasogeza kidogo, naenda kulitengeneza faili yangu, nilifinyange ili umbo nilifinyange. Nalifinyangaje? Nakuja kwenye edit, naenda free transform. Baada ya free transform naenda sehemu hii ya switch. Baada ya hapo na uwezo wa kulisogeza huku umbo langu namna hii, nikasogeza namna hii, nikasogeza namna hii, au nikapeleka hivi, namna hii, kabonyeza okay. Tayari hili ni umbo. Na uwezo wa kusogeza kidogo hivi au nikasogeza hivi kidogo. Tayari umbo langu limekaa. Kwa hiyo kama limekaa vizuri, naenda kuandika sasa. Nakuja hapa kwenye T na hakikisha nimebadili rangi ya maneno yangu nyeupe, bonyeza hapa, naandika kilimo, kilimo cha nyanya. Baada ya hapo nitaongeza size ya maandishi yangu ili ya fiti kabisa ionekane ni kilimo cha nyanya. Baada ya hapo naweza nikaja hii sehemu nikaandika badilishe rangi ya maneno iwe ya bluu kwa sababu ni sehemu nyeupe. Nikaandika karibu, karibu katika kilimo, kilimo hivi. Baada ya hapo, hili neno na uwezo wa kulipunguza size, naweza kulipunguza size. Naona kabisa limekuwa na size. Ehe, hiyo hapo limekuwa na size namna hiyo. Na uwezo ili neno nataka likae liende hivi, liende hivi. Nafanyeje ili liende hivi? Nitachukua hili neno, nitaenda kwenye edit, nitaenda free transform. Naona hii imeniletea interface. Kwa hiyo ukipeleka hivi kama unaona kama kanajikunja. Kwa hiyo nitabonyeza upande wa kushoto mouse yangu, nitadragi kama napeleka juu hivi. Baada ya hapo na uwezo wa kusogeza hivi kidogo kwa mbele, kupeleka mbele kidogo, nikasogeza kidogo, kakunja. Ehe, kama hivyo hapo, then nikapiga okay hapa au nikabonyeza hapa. Tayari hii ni designing yangu imekamilika. Baada ya hapo natakiwa niweke picha sasa hapa, kwa sababu tumesema ni kilimo cha nyanya, tunatakiwa tuweke picha zinazoonyesha kilimo cha nyanya. Tunafanyeje? Tunaenda kuzidownload. Kama hatuja download, tunatakiwa tu download hizo picha kwa ajili ya kuziweka kama project. Hivyo nitakachokifanya, nitaenda kuzidownload. Nitawasha wifi yangu kawaida, Then naenda Google, naandika hapa. Naweza nikapitia mtandao ambao ni naweza na ukaandika Pixabay. Pixabay ni mtandao ambao una kuruhusu download picha ambazo zina ubora. Kwa naweza nikaandika Pixabay, kabonyeza OK, kasubiri kidogo. Baada ya hapo nikaja hapa nikaandika jina, labda niandike tomato PNG. Bonyeza tomato, nasubiri kwa ajili ya kuziangalia picha za tomato. Ngoja tuondoe PNG kwanza, tuandike tomato. Kishaandika tomato tayari, picha za tomato zimekuja. Zimekuja picha mbalimbali za tomato kama zinavyoonekana pale. Sasa hizi ni picha ambazo zinaonekana zina nini? Zina background kwa nyuma. Hebu tuachane nazo hizo, tukaingie sehemu ya PNG IMG, pngimg.com. Taandika pngimg.com then tunapiga OK. Hii ni kwa ajili ya kudownload picha ambazo zina ubora kabisa mzuri unaonekana. Kwa hiyo hii sehemu ya search hapa unaweza kaandika tomato, ukabonyeza OK. Hii tupate nyanya zenyewe ambazo ziko katika mfumo wa PNG. Tazisubiri kidogo wakati zina search, tupate kitu ambacho kina ubora kabisa mzuri. Kama hizi hapa, kinaona hata hazijaonekana vizuri. Tuandike kilimo cha nyanya, kilimo cha nyanya. Kwa mfano nitachukua hii hapa, chukua hii pia ambayo inaonekana vizuri sana. Chukue picha gani hapo? Okay, anyway, kwa vile tunajifunza nitachukua picha mojawapo ambayo inawakilisha kilimo cha nyanya, then nitaitumia kama project. Okay, basi nitachukua hii hapa, hii hamna, chukua ambayo ina kaueni kidogo inayoonekana vizuri zaidi. Haya, Chukua okay, ngoja tuchukue hata hii basi, sababu ni picha ambayo inaonyesha kazi. Chukua au hii hapa. Baada ya hapo nitaikopi, nita right click upande wa kulia, naenda save, save as au na copy image. Kisha copy image, nakuja hapa na paste. Naona kama haijakubali, au naweza nikaivuta hivi nikaweka huku. Baada ya hapo, baada ya kuwa nimepata picha, hii ni picha ya nyanya, narudi kwenye designing yangu, nakuja kwenye file. Kuja kwenye file naenda open. Open maana yake naenda kuchukua ile picha yangu na kuiweka. Picha yangu nimeisave desktop ambayo ni hapa. Kwa hiyo tunaitafuta ilipo ya nyanya ambayo ni hapa. Nabonyeza hapa okay. Hii hapa picha inaonekana. Baada ya hapo nitachukua hii picha, nitakuja sehemu ya layer, nitabonyeza duplicate, nitabonyeza okay, then nitachukua hii picha niweze kuileta hapa, au njia nyingine rahisi, ukiwa katika designing hapa, njoo kwenye faili. Baada ya faili, not faili, njoo kwenye faili. Baada ya faili njoo kwenye place, bonyeza place, bonyeza picha yenyewe, bonyeza place, itakuja moja kwa moja automatic kama inavyoonekana. Then tutaisogeza kidogo namna hii. Tayari picha yetu imekaa vizuri. Na baada ya hapo unaweza ukaja hapa T kaandika hata hapa kwamba mawasiliano, contact ukaandika 0757502706 mawasiliano. Na hapo unaweza ukaibadilisha rangi. Ikiwa nyeupe na hisi haipendezi. Isipokuwa tutakachokifanya tuisogeze tuweke hapa. Hapa tumemaliza kudesign kazi yetu, project yetu. Hivyo tunaweza tukaenda kwenye faili, tukabonyeza save as, tukaisave kilimo cha nyanya moja. Kenda desktop, tukaisave kama PDF, bonyeza save, okay. Kama kawaida save PDF, yes. Tayari kazi yetu inakuwa imekamilika. Mpaka hapo unakuwa umesave kazi yako. Kinachobaki ni kwenda kuiangalia. Niangalie nimeisavia kwenye nini, haijasevika. Save wapi?
Basi hii hapa ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo kilimo cha nyanya tukifungua kazi yetu tulio design kupitia programu ya Adobe Photoshop. Subiri ifunguke tuone kazi yetu imekaaje. Unaiona kabisa kazi imekaa vizuri kama inavyoonekana. Hii ndio kazi ya graphics design. Unachukua ubunifu unatengeneza kitu ambacho kinaonekana kimekaa vizuri kabisa kama unavyoona. Kilimo cha nyanya, karibu katika kilimo. Mawasiliano ni hayo hapo. Tayari tumemaliza kutengeneza kazi za graphics design. Hii ni project graphics design. Kwa hiyo ukiwa na mambo ya graphics yana nyanja kubwa sana. Unaweza ukadesign vitu vingi vikaonekana vizuri na vikakupa thamani kubwa sana ambayo unaweza ukaitumia na wewe mwenyewe kufanya kazi ambazo zinaonekana kabisa zimeenda shule. Kama unavyoona kitu kimekaa vizuri kupitia programu ya Adobe Photoshop. Unaweza kutengeneza vitu vizuri na vingi na vikapendeza. Asante sana na nikukaribishe katika kipengele kinachokuja ambapo tutaenda kuangalia baadhi ya vitu vingine vinavyofuata. Ulikuwa nami.